Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV, make sure na subscribe na share ndio wa kwanza kutazama video zetu zingine. Naam, basi Boniface Mwangi na Agatha ambao ni maactivist, mmoja Agatha ambaye anatoka pande za Uganda na Boniface Mwangi ambaye ni pande za Kenya, basi wameamua kujitokeza kimasomaso na kusema kinagaubaga na dhulma ambazo walipitia kule pande za Tanzania ambao zimeshtua wengi sana dunia nzima, ambapo ni mateso makubwa sana ambao walipitia kule. Watu hawakutarajia kama Tanzania inaweza kufanya kitendo kama hicho, ambapo vitu kama hivi tulikuwa tunaviona pande za Uganda, pande za Kenya, ambao wengi basi ilikuwa wanaona Tanzania ni mahali salama, ambao unaweza kosea kwa nchi hizi zingine, lakini ukakimbia Tanzania na ukawa una amani na ukawa huna wasiwasi, manake ni nchi ambayo kila mmoja amejua kuwa ni nchi salama salmin. Basi kitendo hichi cha unyama ambao kilifanyiwa maaktivisti hao wawili ambao walijitokeza wakasema, ijapokuwa kuna wengine bado wana shauku wanasema kuwa si story ya kweli, Boniface Mwangi anatumiwa na wazungu, na pia kuna wengine wanasema pia Agatha naye anatumiwa na wazungu. Wanasema watu hao wawili basi wanatumiwa na wazungu ili kujifaidisha wao wenyewe. Naam, basi lakini upande mwingine pia nao watu wanasema ni madai hayo ni ya kweli, ambao kuna video hapa, wacha nikuwekee kidogo ukaweze kuitizama alafu tukaweza kuendelea.
And then they said, weka moto. So some guy put lubricant in my rectum, in my anus, and then started inserting objects. Insert objects and pull it out. Dude, it's okay. They would put objects in my anus and then say you're feeling nice, say you're feeling good. Then you say Asante Samia, Asante Samia. So I say Asante to their president. Then they'll push hard and then pull it out again. They did that and say I started bleeding. Then they dropped me. Then I'm still blindfolded. They took me to a wall and then told me to face the wall and then squat. Then a man came and was putting his fingers in my anus and then saying that, say you're feeling nice, say you're feeling good, say Asante Samia. Then they would do that. And then they would do that.
Boniface Mwangi, together with his Wazungu friends, tried their things in Kenya, zikashindikana. This is not for the emotional battalion. Eh? If you see anywhere Boniface Mwangi is, I want you to see Mzungu agenda. Mzungu agenda. Watoto lazima walipiwe Brayman, eh? Do you know, by the way, guys, do you know these Wazungus tried everything, overturning the revolution, the revival in Kenya through akina Boniface, ikashindikana. Now they've crossed over to Tanzania because they still have, they are still obsessed with East Africa. They still believe that they need to control East Africa.
Naam, natumai umeisikiza. Si jambo zuri ama si kitu kizuri alichofanyiwa Boniface Mwangi na ule mwenzake wa pande za Uganda ambaye anaitwa Agatha. Basi tunaomba mashirika ya kibinadamu yakaweze kuingilia kati kutoka kule Tanzania, kutoka Kenya, kutoka Uganda, ili wakaweze kupata haki kama ni ukweli vitendo walivyofanyiwa, manake si kitendo kizuri ama si vitendo vizuri vilivyofanyiwa maaktivisti hawa. Na pia tunajua walienda kule kusikiza kesi, hawakwenda kule kuzua fujo ama kusababisha shida yoyote kwa wananchi wa Tanzania. Walikuwa wameenda kusikiza kesi ya Tundu Lissu, ambaye Tundu Lissu mwenyewe pia naye ana kesi kali ambayo inamkabidhi, na hivi sasa kama inasemekana kesi hiyo inamkabidhi, basi inaweza kuwa ikamfunga milele ama akaweza kunyonga. Ni kesi mbaya sana ambayo yuko nayo pande za Tanzania, ambaye ndo mwenyekiti ama mwenye chama cha Chadema, na ikiwemo Suluhu Hassan mwenye ndo mwenyekiti cha CCM pande za Tanzania. Na pia siku ya kesi basi kuna wanahabari ambao walipigwa na polisi, ambao siku hizi vitendo hivyo ilikuwa hatuvioni wakati wa nyuma, lakini hivi sasa Ni vitendo ambao ni vya kusikitisha ambao tunaviona pande za Tanzania, ambao wanahabari kupigwa na polisi marungu. Hiyo video ilitembea kila mahali mpaka wanahabari walikuwa wameanza kulalamika na kusema kuwa wao ni Watanzania na wana haki ya kuongea na Watanzania, itakuwaje basi wakaweze kuzuiliwa kuongea na Watanzania? Hizi hapa video na kuwekea, make sure unazitizama, lakini kabla hujamaliza kutizama na kuomba ukaweze kusubscribe ndio ukaweze kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Ushauri wangu kwa watekaji, yes, kwa sababu mimi kama kamanda wa kijeshi Field Marshal, lazima pia nitoe ushauri kwa mambo yanavyoenda. Hawa mabwana jana wamechafua hali ya hewa, huyu Boniface Mwangi na Agata, mambo waliofanyiwa Tanzania ni aibu sana, aibu sana, aibu sana sana sana. Yaani siwezi hata kuweka video yake hapa, siwezi. Walivyokuwa wanaongea ni aibu, mpaka hata ukiwa wewe ni Mtanzania kwa uwezi unaogopa kuambia Wakenya kwamba wewe ni Mtanzania kwa sababu ya mambo yaliyotokea. Sasa mimi mafunzo ambayo nakumbuka tulifundishwa Moscow na kiongozi mmoja wa kijeshi, anasema, atuambie hivi, ukim overpower enemy, ukimweza kumteka adui yako, una mambo mawili: umsulubu sana au muue, lakini usimdhalilishe. Nisikize kwa makini. You have two options: kill or torture. Guantanamo Bay, gereza lile la Wamarekani ambao wanatumia kuwaweka wafungwa wale wa kivita, wafungwa wale sugu, hawafanyi mambo haya. Sasa haya mambo yana hisia kali sana, kali sana, alafu yanajenga chuki eh? Kweli mtu, alafu hawa jamaa wamechafua, yani kwa maelezo waliozungumza jana, wamechafua sana mamlaka, wamechafua sana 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 sana, yani mpaka kwa maelezo yao wanasema kwamba walikuwa wanaambiwa mkienda kusema tunatoa video zenu. Imagine walikuwa mpaka wanarekodiwa. Mambo mabaya ambao walifanyiwa ni kuambiwa avue nguo mwanamke, unamwambia avue nguo mbele ya wanaume. Alafu huyu Mwangi eti wanachukua vitu wanawaingizia sehemu zao za siri. Imagine, wakati kuna adhabu nyingi tu ambazo unaweza ukazitoa kwa watu wa namna hii. Unaweza ukamchapa viboko, chapa viboko hata 1000, piga push up 5000, anachoka, anachanganyikiwa, ambayo hata akieleza kwa watu kwamba bwana niliambiwa nipige push up 5000, watu wanacheka tu, ameumia kila watu wanacheka. Au nilichapa fimbo 1000, watu wanacheka. Lakini kumdhalilisha, it's better to shoot and piga risasi afe kuliko kufanya haya mambo, kwa sababu haya mambo akiyazungumza yanaleta hasira kali kwa watu, mpaka wanaanza kuchukiwa watu ambao hawahusiki. Inaitwa collateral damage. Unajua maana ya collateral damage? Collateral damage maana yake ni kwamba tukio nafanya mimi, lakini mwenzangu pia naye anashambuliwa. Sasa hivi sasa ukiangalia hizi video zilivyotembea jana, mimi siwezi kuweka hapo hiyo video hata moja, kwa sababu ni aibu, ni aibu.
Huko tumeambia tusikae. Sawa, twende wapi sisi? Nenda nyumbani kwako. Wewe uko nyumba kwenu? Ngoja, wewe unajua pa kwenu? Ndio nikubebe nikupeleke ukajue pa kwenu. Wewe unajua pa kwenu? Nenda nyumbani bwana. Ngoja niongee nao. Ngoja nenda kule. Wewe ndio unayetuletea migogoro. Mimi nimeita nenda bwana.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.